Asante nyingi sana zikufikie kwako wewe mwanafamilia wa Ankojay Simulizi ambaye unafuatilia simulizi zangu hizi kutokea popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania. Asante nyingi zikufikie na Mungu akubariki kwa sapoti kubwa unayonipa. Bwana, leo tunakwenda kumaliza hii simulizi inayoitwa Toka Uchungaji Mpaka Kuwa Mkuu wa Wachawi. Ni simulizi nzuri sana kutoka kwa Bwana Ali Mbeto. Mimi Ankojay niko hapa kuhakikisha kwamba ninaendelea pale nilipoishia katika sehemu ya pili ambapo huyu mchungaji anayetumia nguvu za giza Joshua, kulionekana kuna nabii mwingine mgeni alikuwa amemletea changamoto kidogo. Sasa nabii Joshua akawatuma vijana wake wakafuatilie kwenye lile kanisa la yule nabii mgeni. Je, ataweza kuwafufua wale mabinti wawili? Sasa hapo ndipo tulipoweza kuishia. Je, mabinti watafufuliwa au hawatofufuliwa? Basi karibu tupate kuendelea, ikiwa hii ni sehemu ya mwisho, yani sehemu ya tatu na ndo sehemu ya mwisho. Siku ya pili niliweza kuwatuma watu waende wakafuatilie nini kitatokea kwenye ibada ile ya yule nabii mgeni, ambayo ilivuta hisia za watu wengi mno kuona kwamba watoto waliokufa wanakwenda kufufuliwa. Kweli ibada iliendeshwa pale kwa maombezi mazito mno kwa wale mabinti kulazwa pale mbele ya madhabahu kwa maombi mazito sana. Ibada ile iliendeshwa kuanzia asubuhi mpaka usiku bila mafanikio ya kuweza kuwafufua watoto wale. Mchungaji aliomba mpaka koli kamkauka, lakini hakuna aliweza kusimama wala kutikisika. Mpaka usiku wa saa 6 hakuna kilichoweza kubadilika, huku mchungaji yule nabii mgeni akiwapa moyo ya kwamba wale mabinti atawarudisha duniani. Maombi yaliendelea kwa siku 3 bila hata mabadiliko, mpaka familia ya wale watoto walipoingilia kati sasa kutaka watoto wao wakazikwe, kwa kuamini kabisa kwamba tayari walishafariki dunia. Nabii huyu mgeni ilibidi akubali tu kwa shingo upande, kwa vile aliamini imani yake kwa waumini wake itapungua na kuonekana mambo mengine kama vile anabahatisha. Miili ya mabinti wale ilichukuliwa pale na kuandaliwa kwa mazishi ambayo yaliweza kupangwa kufanyika kwa siku moja. Nilipanga kufanya muujiza siku ya mazishi yao kwa kuwafufulia makaburini kabla hata hawajawasika. Siku ya mazishi watu walikusanyika na kufanya ibada pale ya wafu kama kawaida ya mazishi. Kila kitu kilichoendelea nilikuwa napewa taarifa kutokana na watu niliokuwa nimewatuma wafuatilie kila kilichokuwa kinaendelea. Baada ya taratibu zote za ibada, magari yalielekea makaburini. Nami nilitoka nilipokuwa nimekaa kwa ajili ya kuweza kusubiri kuanza huu msafara wa makaburini. Walipofika, walipanga majeneza kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabla ya kuweza kuwazika. Wakati mchungaji akilibariki kaburi ili miili ya marehemu iweze kuingizwa makaburini, nami ndipo nilipoweza kushuka kutoka kwenye gari langu hili, gari la kifahari ambalo nilikuwa nimelisimamisha pembeni ya makaburi. Wote waligeuka pale na kuangalia ni nani anashuka, na ndipo wote walipoweza kushtuka kuniona na mimi. Mioyo ya watu ilishtuka sana, hasa nabii na wazazi wa watoto wale ambao waliamini kwamba mimi ndiye mhusika mkuu wa vifo vya watoto wale. Mmoja wa mama wa marehemu aliponiona alianza kupiga pale kelele za kunishutumu ya kwamba mimi ni mchawi baada ya kuwaua. Sasa nimefuata nyama zao wale watoto. Lakini watu waliokuwepo pale walimshika na kumtuliza. Sikusema kitu, mimi nilikwenda moja kwa moja hadi alipokuwa mchungaji aliyekuwa akibariki kaburi, ambaye alikuwa akiniheshimu sana. Nilipofika pale mimi nilitoa salamu ya kumtukuza Bwana na wote waliweza kuitikia. Baada ya kutoa ile salamu na wote kuweza kuitikia, kisha kilipita pale kimya kwa watu wote kutaka kujua ni nini kilichoweza kunipeleka mimi pale makaburini. Huku tayari nimeshatuhumiwa kwamba mimi ni mchawi. Kwa sauti iliyosikika sehemu kubwa nilisema kwa kujiamini sana, ndugu zangu, najua kila mmoja huhofia mauti kwa vile hajui ni wapi anapokwenda baada ya maisha haya ya kidunia. Lakini yeyote aliye msafi mbele ya Bwana na kufa kwa Kristo huwa anafurahia maisha ya mbinguni kuliko duniani.
Ndugu zanguni, tumeelezwa tuwe tuna imani ndani ya mioyo yetu ili tuweze kutenda miujiza. Lakini siku zote tumekuwa na imani dhaifu inayompa mwanya shetani kulisambaratisha kanisa. Sote sisi ni Wakristo na wote tunamtegemea Bwana, na sote Biblia ndiyo inayotuongoza. Biblia ndiyo mwongozo wetu wa kuweza kumjua Kristo na kumjua Mungu wa kweli na uzima. Lakini kwa vile shetani ndiye ambaye amekuwa kiongozi wetu na kutufanya Wakristo kuweza kujengeana chuki, kutengeneza kashfa ili tu mmoja aonekane hafai mbele ya sura za watu na kusahau ya kuwa asiyefaa duniani kwa Mungu ana daraja kubwa mno. Huenda kulala kwa mabinti hawa kulitokana na hila chafu zilizotoka kumchafua mtu fulani kwa manufaa ya mtu mmoja aliyetaka ufalme wa duniani na kuukaa nao mbinguni ambao ndio wa milele. Nasema kwa imani ya uongo ya kwamba mabinti hao wamekufa. Lakini nikisema kwa imani ya kweli kabisa, ambayo ndiyo imani tuliyofundishwa, imani tulioachiwa urithi na Mwokozi wetu, hawa mabinti ni wazima wa afya, wamelala. Hebu funueni majeneza yao. Kwa nini mnataka kuwazika wakiwa hai? Sasa kauli yangu iliyofanya wote kwanza washtuke. Walitazamana pale na minong'ono ya chini chini iliweza kusikika. Nikasema najua hamuamini, lakini hakuna linaloshindikana kwa Bwana. Hebu naomba mfungue majeneza yote. Kweli walifanya vile mara moja. Walifanya vile mara moja. Na waliofanya vile walikuwa ni vijana wangu. Baada ya kufunua majeneza, nilisogea mpaka pale, huku ule mti wa maajabu nikiwa nimeubana chini ya mkono. Mkono uliokuwa na joho refu kweli kweli. Nilipofikia kila mmoja nilimshika kichwani na kumwamuru amke kwa jina la Yesu. Nikasema pale, haya, amkeni kwa jina la Yesu, amkeni kutoka katika usingizi mzito, amkeni toka katika kuyashinda mauti. Amka, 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 amka. Nilisema vile huku nikiwashika vichwani wote wawili kwa zamzamu, huku nikiwa na unguruma kama simba. Hata yule nabii mgeni alichanganyikiwa. Mambo niliokuwa nikiyafanya hapa, si mchezo. Na baada ya muda niliwaomba wazazi wao wawaite watoto wao kwa majina yao. Walifanya vile kwa kila mmoja kumuita mtoto wake ambaye aliamka, na kupelekea wote waliokuwa makaburini kushangaa. Walipiga mayowe ya kumsifu Bwana. Na baada ya mabinti wale kuweza kunyanyuka, mimi niliweza kuwashika vichwani na kufanya pale maombi mazito ya zaidi ya nusu saa pale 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 makaburini. Na baada ya maombi nilisema neno la mwisho kabla ya kuondoka. Nikasema, leo hii hili limefanyika kwa mimi mtumishi wa Mungu, lakini siku nyingine mnafanya kwa watu wa visasi. Mnawapoteza vijana wenu hivi hivi na kuwazika wakiwa wazima. Ni makosa kulijaribu neno la Bwana Mungu wako, kwani tumeonywa tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Kila kilichoandikwa kitatimia, na manabii wa uongo kila kukicha wataongezeka, kwani hizi ni zama za mwisho. Lazima tuwaangalie watu hao. Na pia napenda kulieleza hili, si kwamba nafanya hivi ili kupoka waumini wa kanisa la mchungaji na nabii, kwani sote sisi ni wajenzi wa nyumba ya Bwana. Hakuna haja ya kugombea fito. Niseme tu nashukuru kwa ushirikiano wenu. Bwana watangulie kwa kila jambo. Baada ya kumaliza kusema yale, niliondoka pale na kuwaacha watu wakiwa wako bado wamepigwa na butwaa. Niliingia ndani ya gari langu na kisha nikarudi zangu nyumbani. Ajabu ni kwamba nilipofika nyumbani nilijihisi uchovu. Niliamua kuweza kujipumzisha, lakini haikuchukua muda, usingizi mzito uliweza kunipitia. Katikati ya usingizi, yule mkuu wa kuzimu aliweza kunitokea. Alicheka mfululizo kuonesha ya kwamba amefurahi sana tena sana sana. Akaniambia, Joshua, umekuwa mwanafunzi mwema mwenye kufuata mafunzo kwa ufasaha. Hakika sasa hivi umeweza kuyavunja makanisa yote. Kuanzia kitendo kizito ulichokitenda, hata waliokuwa wamepoteza imani kwako wote watarudi. Umeweza kuwateka kwa kulitanguliza neno la Mungu mbele, bila kujua kile kilichokuwa kivuli cha kujificha wasikujua wewe ni nani. Joshua, hakika umemsambaratisha nabii mwongo, na leo nitampumzisha milele kuzimu na kumpa adhabu kali siku zote za maisha yake kuzimu. Joshua, endelea, endelea, endelea kuifanya kazi tuliyokutuma.
Sasa sauti ile ilitoweka taratibu kabisa na kunifanya mimi nishtuke. Niliposhtuka nilijikuta niko chumbani nikiwa niko peke yangu. Niliamua kuendelea kulala, hii kutokana na kwamba bado nilikuwa nina usingizi mwingi mno. Muujiza niliofanya kiukweli uliniongezea sifa na kufanya kanisa langu liongezeke waumini, hata ambao hawakunikubali mwanzo, ambao hata mwanzo waliniona mimi kama vile natumia nguvu za giza, ilibidi wanikubali na kuamini kwamba kweli mimi ndiye ninayeponya kwa uwezo wa Mungu na si uchawi. Kila kukicha kanisa la mchungaji na nabii yule mgeni liliondokewa na waumini, na alionekana kwanza ni mwongo, afu ndiye alionekana yeye ndiye chanzo cha matatizo ya wale watoto wa kike ambaye yeye aliwatuma. Watu waliamini ya kwamba aliwatuma kwa nguvu za giza na kushindwa kwa nguvu za Bwana. Pia walimuona ni nabii mwongo mwongo baada ya kujinadi kwamba anaweza kuwafufua wale watoto, lakini mwisho wa siku alishindwa na akakubali kwamba wale watoto wazikwe ingali walikuwa wako hai. Kwa sifa ziliweza kurudi kwa kasi sana kwa upande wangu, yani kama upepo wa kimbunga. Sifa zilitapakaa kila kona, kila kukicha nilifanya miujiza ya kubadili maisha ya watu. Kutokana na kuonekana bado anataka ushindani na mimi, nabii yule mgeni aliamua kuweza kunichafua kwa kuyanika mabaya yangu kwa kufanya mahubiri yake kwenye mkusanyiko ya watu, maeneo ya sokoni, kwenye vituo vya daladala na sehemu yenye mikusanyiko. Yani akawa ananichafua kweli kweli. Kila maneno yake yote mawili yalikuwa ya kumtukuza Mungu na yaliyobaki yalikuwa ni ya kunivua mimi nguo na kuniacha mweupe. Japo watu walimpuuza na kumwona ni mtu ambaye alichanganyikiwa baada ya kukimbiwa na waumini, na kanisa lake lilibakia kuwa la kiukoo tu, lakini kusema ule ukweli, alikuwa na ufunuo kwa kuyasema madhambi yangu kwa uhakika kabisa. Yaani kama vile tulikuwa naye kuzimu na alikuwa anaona kila nilichokuwa napewa. Yule nabii mgeni alikuwa ananichafua kwa kusema mchungaji Joshua si mchungaji halali, bali ni mkuu wa wachawi aliyesimikwa kwa damu za nyama za watu. Amekuwa ni wakala wa shetani ambaye kila kukicha amekuwa akiongeza jeshi la shetani lishindani na Mungu, nanyi bila kujua mnajiunga na jeshi hilo. Yule Joshua ni kibaraka mbaya sana wa shetani, amekwenda kuzimu kwa ajili ya mazoezi ya kupotosha ulimwengu. Kwa hatua ya kwanza aliweza kuwageuza misukule wale watoto ambao walimuumbua. Lakini Mungu ipo tu siku, ipo tu siku mtauona ukweli wa kila kitu. Haleluya! Jina la Bwana hakika lina nguvu, hakika watashindwa, wanapotea kama mavumbi. Yani akawa anazungumza, ananichafua kweli kweli. Akawa anasema pale, nasikitika, mimi nimekataa kuwa kibaraka wa shetani kwa kuamini ni nguvu za Mungu pekee zenye uwezo wa kufanya jambo na si mazingaombwe ya shetani. Anachezea akili za watu yule. Shetani anamtumia yule ili apate wateja wengi. Kumbukeni enyi waumini, kila anaingia kwenye kanisa la Joshua ni kibaraka wa shetani. Nguvu za shetani ni kubwa, yataka uwezo wa Roho Mtakatifu kuzishinda. Kila mwenye imani dhaifu lazima atatekwa. Enyi waumini, msifikiri kwamba mnaingia katika kanisa la Mungu, bali mnaingia katika kanisa la kuzimu ambalo ni poteleo la milele. Ni wakati wenu kurudi kwa Bwana na kutoka ndani ya jumba la kuzimu la Joshua. Lile sio kanisa, lile ni jumba la kuzimu. Lile kanisa lina mashetani yanayoongoza ibada ile. Joshua amekuwa akilidhalilisha jina la Bwana kwa kulitamka kwamba anaponya, kumbe ni geresha tu. Anatumia uchawi mkali ule wa kuzimu ambao ni mkali sana. Mimi nayasema haya leo nipo, lakini mauti yangu yapo usoni mwangu. Hata kama nikifa mimi sitaogopa kufa, kwa vile nitalala katika Kristo, na siku ya kufufuka nitafufuka katika ufalme wa mbinguni. Jamani nisikilizeni, mimi nasema haya ni ukweli. Yule anaongozwa na imani chafu za kishetani. Mkono wake wa kulia wa Joshua una kizizi. Pia fimbo yake ni ya uchawi ambayo ina uchawi mbaya sana. Na kwenye madhabahu pale kuna kichwa cha mtu kinavuja damu. Amekuwa akitoa uhai wa waumini bila kujua. Hii yote ni kumfurahisha mkuu wa kuzimu. Lakini yote hayo sio kitu mbele ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana ni mwema. Hakika atalisagasaga lile kanisa. Lile sio kanisa, ule ni mjumba kuzimu. Muumini utakayesikiliza maneno haya, jua Mungu anakupenda. Hakika mimi amenituma nikutoe madhambini, kwa sababu ufalme wa mauti umekuinamia. Toka leo kwenye hilo jumba la kuzimu la Joshua. Yule ni mchawi, toka, toka sasa, toka. Hayo yalikuwa ni maneno mazito sana ya yule nabii mgeni ambaye nilikuwa nachuana naye. Maneno yake yaliufanya moyo wangu tikisike na kujiuliza, jamaa amejuaje siri zangu?
Na kwa nini mkuu wangu wa kuzimu alinikataza nisimfanye kitu? Na mkuu wangu wa kuzimu aliniambia kazi ile ya kumuondoa yule nabii duniani ataifanya yeye. Lakini mbona namuacha? Maana huyu nabii anaendelea kuniumbua, anaendelea kuzitoa siri zangu. Kwa nini mkuu wangu wa kuzimu anamwacha huyu jamaa? Kiukweli nilijikuta nakosa raha, huku watu wakimpuuza, walikuwa wanamuona kama vile amechanganyikiwa. Moyoni niliingiwa na hofu kwa kuamini ya kwamba amekuwa akitoa siri ambazo hata waumini wangu watataka kujua ukweli kwa yote aliokuwa anayesema, kwa kufuatilia kila kona na kuamini kama kuna mtu atafuatilia basi ukweli tu ataujua. Kwenye madhabahu kweli kulikuwa kuna kichwa. Kichwa kilikuwa kibichi tu cha mtu ambacho kila siku mkuu wa kuzimu alitaka sadaka ya watu kwa damu mbichi. Ile ilisababisha mimi kufanya kazi ya kuvizia watu usiku na kuwakamata. Na kisha tulikuwa tunawaua kwa kuwakata vichwa vyao, na vichwa vyao tunaviweka pale kwenye madhabahu kwa ajili ya sadaka ya kuzimu. Nabii aliendelea kuniumbua ese. Alikuwa anaeleza kila kitu toka nilivyokuwa nimeupata unabii na makosa niliyoyafanya iliyosababisha niteuliwe na wachawi kuwa mkuu wao. Yaani kila kitu, yani alikuwa ananiumbua utadhani ananijua. Lakini katika yale maneno yake makali alipigwa na radi iliyomuua pale pale. Wengi walisema ile ni laana ya kucheza na nguvu za Mungu. Hiyo ilikuwa ni ajabu nyingine baada ya kifo cha mchungaji huyu nabii mgeni. Sifa zangu ziliongezeka tofauti na mimi nilivyokuwa nimefikiria. Unajua, wasiwasi wangu mkubwa, niliamini watu wangekipokea kama nguvu za kiza na sio uwezo wa Bwana. Lakini ilikuwa ni kinyume. Ilipelekea nifanye mimi nionekane kweli mimi nipo na Mungu. Na kifo cha yule nabii mgeni ilikuwa ni laana ya kucheza na uwezo wa nguvu za Bwana. Siku mbili baada ya kifo cha nabii, nikiwa niko ofisini kwangu majira ya mchana, unajua sikuamini kutokewa na mkuu wa kuzimu. Kwa kweli ilikuwa yataka moyo kumvumilia jinsi alivyokuwa anatisha. Alikuwa katika vazi lake lile lile la sanda iliyoisha, na mwili wake ulikuwa umeoza na kutoa harufu kali mno. Aliingia pale na kuketi kwenye sofa ambapo kwangu mimi nilikuwa naiheshimu sana. Baada ya kukaa aliliita jina langu, huku ikiwa inajirudia rudia ile sauti yake kama vile mwangwi. Ile anaita Joshua, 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 Joshua. Yaani sauti inakuwa inajirudia rudia. Aliponyanyua ule mdomo wake kuniita Joshua, damu zilikuwa zinamtoka na kufanya sasa ofisi yangu inuke sana na kuchafuliwa na damu zilizokuwa zinamtoka mdomoni. Nikasema, naam mkuu. Umeona kazi yangu Joshua? Nikamwambia nimeona mkuu. Sasa najua kazi imekwenda vizuri. Yule mtu alikuwa hatari sana, hakuna ambaye angemweza. Joshua, sasa hivi sifa zako zimeongezeka maradufu. Hata asiyekuwa anakuamini sasa anakuamini. Alilosema nabii ni kweli, kila ingiaye kanisani kwako ana muhuri wa kuzimu. Lakini mkuu, ulisema kwamba kamwe huwezi kurudi duniani. Sasa inakuwaje? Wewe ulisema maisha yako ni kuzimu. Mbona leo nakuona upo huku duniani? Hapo nilimuuliza mkuu baada ya kumwona anatokea duniani kupingana na kauli yake, japo bado alikuwa katika muonekano wa mfu. Mkuu wangu alicheka sana kwa muda, huku mdomoni mwake kila kicheka damu zilikuwa zinamwagika. Na baada ya kucheka sana akasema, Joshua, kila ulipo wewe ni sebule ya kuzimu. Hivyo sihitaji kurudi duniani bila kutoka chumbani kwangu na kuzungumza na wewe au kukusaidia kazi ambazo huamini huziwezi. Kwa vile kulishinda neno la Mungu lazima uwe na ushawishi wa kumgeuza imani ya muumini anayemwamini Yesu na kumfanya mfuasi wa shetani. Ni ngumu sana kumbadilisha mwanadamu mwenye imani ya kimungu na kumleta kwenye imani ya mashetani, kumleta kwenye imani ya kuzimu. Ni ngumu sana. Kwa lazima mimi niwepo kukusaidia. Kazi uliyoifanya ni kubwa, lakini bado una kazi nzito, kwani kuna watu wanataka kukuharibia ambao hao ndio mimi nitapambana nao, kwa sababu wewe huwezi. Joshua, tuko pamoja, kazi yako naiona.
Endelea Joshua, endelea, endelea. Ghafla sauti ile ilipotea. Mkuu wa kuzimu ile alitoweka na kunifanya mimi nijiulize nilikuwa naota au ni kweli. Lakini niliamini haikuwa ndoto, kwani kilichokuwa kimesemwa ni cha kweli. Wakati wa harufu kali ya uozo wa mwili wa yule mkuu wangu wa kuzimu ilikuwa imetawala mule ndani. Kwa kweli harufu ile ilinifanya niichukie ofisi yangu, huku nikihofia kama kuna mgeni ataingia basi ni lazima tu atashangaa ofisi yangu kunuka kama vile kuna mzoga uliokufa na umeoza. Nilinyanyuka pale nikachukua air fresh na kisha nikapulizia ili kuweza kuondoa ile harufu ya uozo. Baada ya kupulizia karibia kopo zima, harufu iliongezeka maradufu na kunifanya sasa mimi nianze kupoteza uwezo wa kuhema. Nilinyanyuka ili nitoke nje, lakini sikuweza kufika mbali. Nilianguka chini pale pale nilipoteza fahamu. Nikiwa nimepoteza fahamu, unajua nilijikuta nipo kuzimu. Mbele yangu alikuwepo mkuu wa kuzimu ambaye alionekana kukasirika kwa kitendo changu cha kupuliza manukato na kumuona kwamba yeye kama vile ananuka. Nilisimamishwa pale mbele ya mbuyu mkubwa nikiwa nipo mtupu kama nilivyokuwa nimezaliwa. Baridi lilikuwa ni kali sana, mara mbili ya lile baridi la mwanzo nilipokuwa nimekwenda, na harufu yake ndio iliongezeka maradufu. Nilijikuta nikiwa nina hofu kwa kurudishwa kuzimu kwa haraka haraka, kwa vile niliamini kitendo ambacho nilichokifanya labda huenda hakikutakiwa mimi niweze nikifanya. Lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kusubiri hukumu yangu itakuwa ni nini. Na ndipo hapo sauti ya mkuu wangu huyu wa kuzimu ilikuwa ni kama chuma kilichokuwa kikikwanguliwa na kufanya masikio yangu yapate sauti kali mno. Ilisababisha mpaka nitokwe na damu masikioni. Maumivu ya kichwa yalikuwa ni makubwa sana kwa sauti ile kali iliyofanya kichwa changu sasa kiwe kama kinataka kupasuka. Nikiwa nimeshikilia kichwa changu kwa mikono miwili, huku nikiziba masikio yaliyokuwa yakiuma vibaya mno kama mtu alikuwa akiyachokonoa chokonoa hivi kwa msumari wa moto. I say, yani pale pale nilijikuta napata mateso mazito ambayo sikuwahi kuyapata katika maisha yangu. Hali ya hewa kwanza ilikuwa nzito na ghafla likazuka pale joto kali mno ambalo lilifanya nianze kuvuja jasho kama vile nimemwagiwa maji. Kila dakika joto lilikuwa linazidi na kujihisi sasa mimi naishiwa nguvu mwilini. Yaani nilijiona kabisa kama vile naishiwa maji mwilini. Yalikuwa ni mateso ambayo sikuelewa joto lile kali limetokea wapi, wakati siku zote kule kuzimu kulikuwa kuna baridi kali mno. Nilijiona nageuka kuwa ndafu kutokana na joto lile joto lilikuwa kama moto sasa. Nilijikuta kwanza nikivuta pumzi za moto ambazo nilizisikia kabisa zikiunguza mapafu yangu. Yaani mauti niliona yako mbele yangu na kuamini kwamba ile ilikuwa ni adhabu kwa yale ambayo nilikuwa nimeyafanya. Kabla ya umauti wangu, nilijilaumu mimi mwenyewe kwa kufanya mambo ya kijinga, kwa kuonesha dharau kwa kitendo cha kuchukizwa na ile harufu ya mkuu wangu wa kuzimu. Kiukweli nilijilaumu mwenyewe kwa sababu hata kama ningekuwa mimi nisingekubali. Lakini sikuwa na jinsi, kwani mazingira ya kazi na ile harufu ilikuwa hairuhusu kuweza kuiacha ndani ya ofisi yangu. Wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa huenda mtu angeingia ofisini kwangu na kukutana pale na harufu kali kama mzoga uliokufa muda na kuanza kuoza. Japo toka alipoweza kuingia ofisini, unajua sikufurahishwa na ujio ule. Lakini kupulizia manukato sikuwa na maana mbaya, zaidi tu ni kurudisha ofisi katika hali ya kawaida. Joto kila dakika lilizidi mpaka nikawa sitokwi tena na jasho. Nikawa nahisi kuungua, yani kama mtu vile aliyekuwa na muliko na miale ya moto ya umeme. Nilijaribu kupiga kelele na kuomba msamaha, lakini mdomo ulikuwa umekauka kwa joto na ulimi pia nilikuwa na uono umekauka, yani kama vile nimewekewa kipande cha mbao. Nilitamani nikae chini lakini sikuweza. Nilisimama kama vile nimepigiliwa misumari. Niliendelea kuumia bila kujua nini hatima yangu. Nilikubali lolote litakaloweza kutokea mbele yangu, sikuwa na jinsi. Lakini sikuamini kama kweli walikuwa wakinitegemea, yani sikuamini kwa kosa kama lile ningepelekewa mimi kuteswa mateso makali kiasi kile. Nilipanga kama nitapona basi nitakuwa siko radhi kuendelea nao. Ni bora nife kuliko mateso kama yale ambayo kwa upande wangu pamoja na kufanya makosa bado niliyaona haya ni ya unevu. Yaani kwa kosa gani mpaka ifikie stage mnipewe adhabu kali kiasi hiki? Ghafla ulikuja mvuke kama vile kimbunga ambacho kilikuwa kina joto kali zaidi ya tanuru la moto. Kilinivaa.
Nilihisi mwili kama vile umeingizwa kwenye tanuru la moto, jinsi maumivu niliyokuwa nayasikia. Sijui kama unanielewa hiki ninachokiongea. Nyinyi hili jua la daa tu mnasema kwamba linaunguza. Sasa imagine mateso ambayo mimi nilikuwa nayapata. Ajabu, pamoja na mateso yale, bado nilibaki nikiwa nimesimama kama nilivyokuwa nimesimamishwa baada ya kufika kuzimu. Ghafla sehemu niliyokuwa nimesimama ilipasuka na mimi nilitumbukia ndani, lakini nilikwama nilipofika kifuani. Baada ya kukwama, ardhi ile ilianza sasa kujibana. Ilinibana kwenye mbavu. Mbavu nilizisikia kabisa, mbavu za kulia na kushoto, yaani mpaka zinagusana hivi. Acha tu, maumivu niliyopata si ya kuhadithiwa kwa mdomo, eti unaweza ukayaelewa. Yalikuwa ni maumivu makali mno. Kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo mateso yalivyokuwa yanazidi kuongezeka. Unajua inafika stage unatamani atakufa, lakini mauti yalinikimbia. Nilijikuta nikikumbuka maneno matakatifu ya kwamba mwisho wa dunia kutakuwa kuna mateso mazito ambayo watu watayatamani mauti, lakini mauti yatamkimbia mwanadamu. Nikiwa katika maumivu makali, maumivu makali mno ya mwanga mkali uliokuwa umeyapiga kwenye macho yangu mpaka yakapoteza nuru ya kuweza kuona vizuri. Mwanga ule ulififia taratibu, na mbele yangu alikuwa amesimama mkuu wa kuzimu. Kwa sauti mbaya kweli kweli, tena yenye kuumiza na masikio, alisema, Joshua, Joshua, umeanza kuota mapembe. Kumbuka mimi ndiye nilishikilia maisha yako. Nimeshikilia maisha yako na familia yako. Sikuwa na nia kukutesa, ila kukuonyesha kidogo mateso ya kuzimu, ili ukirudi duniani ukuogope kuzimu, kwani si sehemu ya kuipenda. Ulichokipata ni sehemu ndogo tu ya mateso tunayoyapata. Ni sawa na mchanga katika jabari kubwa lisilokuwa na mwanzo wala mwisho. Joshua, unaniona mimi nanuka? Umesahau kila kiumbe kinanuka. Mambo ya kidunia yanakudanganya Joshua. Kitendo ulichokifanya kimeniumiza sana. Ona uso wangu Joshua, ona uso wangu. Umebanduka nyama kwa ajili ya manukato yako. Ona mwili wangu Joshua, viungo vimepungua kwa ajili ya manukato yako. Hapo nisema ule ukweli, nilipatwa na wasiwasi mkubwa mno baada ya kuona kwamba kichwa cha mkuu wangu huyu wa kuzimu kikiwa kimebanduka nyama chache zilizokuwapo. Na fuvu la kichwa sasa likawa linaonekana kabisa. Sehemu ya ubavu wa kushoto, baadhi ya mbavu zilikuwa zikining'inia na zingine kudondoka. Akaniambia pale, ona upumbavu wako Joshua. Nilitaka nikupe adhabu ya kukaa kuzimu miaka 10 huku ukiyapata mateso haya, ambayo hayo yalikuwa ni ya kuonja tu, lakini mateso kamili yalikuwa yanakuja. Nimekuonea huruma Joshua kutokana na kufanya kazi kubwa ya kulikusanyia wafuasi wengi wa kuzimu. Adhabu nyingine niliyoifikiria, kuitoa familia yako kafara kama malipo kwa kile ulichokifanya. Nimekuona kiu ya damu Joshua, lakini vile vile bado nimeona adhabu hiyo ni kubwa mno kwako. Sasa Joshua, adhabu ndogo kuliko zote, kwa vile kiu yangu ni damu ambayo itapunguza maumivu ya majeraha uliweza kunisababishia, ni kumtoa kafara mwanao. Na wewe ndiye utakayemchinja ili kafara iweze kukamilika. Dawa yake iweke kwenye bakuli kubwa na uifungie kwenye chumba. Chumba ulicholala wewe wakati wa kuja huku kuzimu kwa mara ya kwanza. Najua una wasiwasi na mkeo, hatauliza chochote siku zote za maisha yake. Joshua, umenisikia? Umenisikia Joshua? Sasa mimi ilibidi ninyanyue kichwa kuonyesha kwamba nimemsikia, japo ulikuwa ni mtihani mkubwa mno kutoa uhai wa mwanangu, na kibaya zaidi eti nimchinje kama ng'ombe, yani nimchinje kama kuku. Aise, huu ulikuwa ni mtihani mzito mno. Nilitaka kuomba ya kwamba okay, niko tayari kumtoa kafara mtoto, lakini mimi nisishuhudie mauaji yake. Lakini kabla sijapata jibu, mkuu wa kuzimu akasema, Joshua, lazima ufanye, na siku si nyingi ninataka zawadi hiyo, la sivyo itakayokukuta sitakuwa na msamaha tena, kwa vile kichwani mwako kiburi kimekujaa. Nilikueleza kuzimu ni chumbani na sebuleni ni mahali popote utakapokuwepo wewe. Sasa Joshua, najua utakuwa umepata heshima na kunijua mimi ni kiumbe wa aina gani. Ukiniumiza nitakuumiza mara 10, na ukinifurahisha nitakufurahisha mara 10 pia. Unaweza kurudi kazini kwako Joshua, lakini hutaweza kutembea wala kuongea kwa wiki nzima. Nenda Joshua, nenda, nenda.
Sasa sauti ya msaidizi wangu ndio iliweza kunishtua katika usingizi mzito niliokuwa nimelala kwenye meza ofisini kwangu. Mwili ulikuwa umetota kwa jasho kama mtu nilikuwa nimetumbukia kwenye maji. Niliinua pale macho kumtazama, niliona kama vile kivuli, sikuweza kumuona vizuri. Nilimsikia akiniita, lakini sauti nilisikia kwa mbali mno. Nilitaka kunyanyua pale mdomo, lakini ulikuwa ni mzito mno. Mwili ulikuwa ni mzito kama vile nimetwishwa gunia zima la mawe. Usingizi ulikuwa ni mzito kichwani mwangu. Nilirudi tena mezani na kuendelea pale kulala. Nilipokuja kushtuka nilijikuta niko kitandani. Pembeni alikuwepo mke wangu akiwa ananinywesha maji, na nilipojaribu kuzungumza ulimi ulikuwa ni mzito. Mke wangu aliendelea pale kuninywesha maji ya dawa bila hata mafanikio. Baada ya kushindwa mke wangu kunisaidia, aliamua kuweza kuwaita wasaidizi wangu, wale wachawi ambao ndio walionishawishi mimi kujiunga na kundi lile. Kundi ambalo ni hatari, ambalo kila siku tulikuwa tukiongeza madhambi ya kuweza kumuudhi Mungu. Nao walitumia kila njia walioijua kunitibu, lakini hakuna kilichoweza kubadilika. Nilikumbuka nilichoelezwa na mkuu wangu wa kuzimu ya kwamba sitaweza kunyanyuka wala kuzungumza kwa wiki moja. Nilijitahidi sana kunyanyua mdomo wangu ili niwaeleze kwamba waniache, ile ni adhabu kutoka kwa mkuu wangu wa kuzimu, lakini nilishindwa. Walihangaika mpaka nikawaonea huruma. Walitumia kila aina ya dawa walizokuwa wakiziamini, hata fimbo yangu pia iliyokuwa ina nguvu za ajabu ya kumfufua aliyekufa, lakini walishindwa. Waliamua kutafuta msaada hata kwa mkuu wa kuzimu, naye kipindi kile hakupatikana. Ilibidi wakubaliane na hali yangu. Mke wangu pia alitumia fimbo ya uchawi, naye iliendelea misa ya maombezi na kufanya pale miujiza ambayo hakuonesha pengo. Yaani pengo langu mimi halikuwepo, ya kusema kwamba labda sipo, mambo yasiende, kila kitu kilikwenda vizuri. Nilikaa kitandani na siri moyoni mwangu mpaka wiki ilipoweza kukatika. Usiku wa kuamkia siku ya kufunguliwa, yani kutolewa katika jela ya mateso, mkuu wa kuzimu alinijia na kisha akanikumbusha kwa kuniambia, Joshua, heshimu mamlaka. Sitakuwa na huruma nawe tena kama utarudia makosa yako. Sitakuwa, ila nitakutia aibu ya mwaka mbele wa waumini ambao watakutambua kwamba wewe si mcha Mungu bali ni mfuasi wa shetani. Sitakuwa na haja ya kukuadhibu tena, ila kanisa lolote lile utasali wewe na familia yako, waumini wote watakukimbia. Huo utakuwa mwanzo wa wewe kuingia wenda wazimu na kuokota makopo, na kisha nitakurudisha katika maisha ya kawaida ukiwa hauna kitu, huna thamani mbele ya watu, huna tena heshima. Sasa kazi ni kwako kutii amri au kuweza kukaidi. Kumbuka una deni la sadaka ya damu ya mwanao. Nipatie hiyo damu ndani ya siku 3 kuanzia kesho, la sivyo mengi nimeongea, sipendi kuzungumza, bali vitendo vitaonekana. Kwa heri Joshua, kwa heri Joshua. Nilishtuka kutoka ndotoni. Nilijishangaa kuwa nina nguvu kama zamani, si yule mtu wa kuweza kusaidiwa kwa kila kitu. Nilinyanyuka na kwenda kunywa maji kwa sababu nilikuwa nasikia kiu ya ajabu. Kwenye freezer nilitoa dumu la lita 5 ambalo lilikuwa limejaa maji. Kunywa kwa kikombe niliona kama vile nitachelewa. Nilimimina dumu lote mdomoni. Sikulishusha mpaka maji yalipoweza kukwisha kabisa, lakini bado kiu yote haikukata. Nilichukua ndoo ya lita 20 iliyokuwa imejaa maji, nayo pia nilikunywa yote. Hapo ndo kidogo kiu iliweza kutulia. Japo bado kiu ilikuwepo ipo kwa mbali, lakini tumbo halikuwa na nafasi ya kuweza kuendelea kumimina maji. Nilikuwa kama ng'ombe kwa sababu binadamu wa kawaida huwezi kunywa maji lita 5 na ndoo ya lita 20 huwezi. Huwezi hata ufanyaje. Mimi nilirudi chumbani kumalizia usingizi wangu kwa vile kulikuwa kumekaribia na kukucha. Nilikutana pale na mke wangu akiwa yuko mlangoni. Unajua alinishangaa hali alionikuta nayo. Hakuamini mtu nilikuwa niko hoi kitandani kuonekana nina nguvu kama vile sikuwa mgonjwa. Mpaka mwenyewe akasema, "Wewe mume wangu umepona?" Nikamwambia kwani nilikuwa naumwa. Ina maana mume wangu hujui kilichotokea? Nakijua sana. Sasa mbona unashangaa? Sishangai kwa vile mimi sikuwa naumwa. Kilichokulaza kitandani ni nini mume wangu? Ni adhabu kutokana na makosa nilikuwa nimefanya.
Mke wangu, sikia tu nimepata mateso mazito ambayo sikuwahi kuyafikiria kama nitakuja kuyapata. Kule kulala kwangu kitandani kulikuwa ni sawa na kupumzishwa maumivu ya viungo. Kama ningeachiwa nisingeweza kutembea na mwisho wa siku ningekuwa mlemavu. Aise, pole mume wangu. Asante. Na hali hii itaendelea mpaka lini? Hilo sio la kuuliza, zaidi ya kuweza kutibua tu hasira za mkuu wa kuzimu, ambaye yeye ana mipango mizuri sana kwetu. Hilo mimi nilimtibua kidogo tu, lakini amenisamehe na amenionya kwamba nikirudia kosa sitaweza kupata msamaha wake. Basi mume wangu, kuwa makini kwa hilo. Nilimweleza mke wangu ya kuwa nitakuwa makini, lakini pia nilimwambia kuhusiana na masuala ya upulizaji wa manukato ndani ya nyumba. Yaani kama kumetokea harufu yoyote ile mbaya asipulize. Kwa tulikubaliana kwa pamoja, mimi pamoja na mke wangu. Kazi ikawa ni moja, kuutoa uhai wa mtoto wangu. Ulikuwa ni mtihani mzito sana, ambayo ilionyesha kabisa kama sitoweza kutekeleza adhabu nitakayopewa. Kiukweli sikutaka kuonesha kitu chochote kwa mke wangu kwa kuhofia kujua, na mwisho wa siku huenda akajua na anaweza akanijia juu na kunisababisha nipate adhabu kubwa mno kutoka kwa mkuu wangu wa kuzimu. Sikuwa tayari kupata mateso zaidi, kwa sababu kama yale tu yaliyotolewa yalikuwa ni ya kuonja, vipi kama chakula kamili? Singekufa kwa kusagika kama unga katika mashine. Tulirudi kitandani kulala, huku mke wangu akionyesha furaha mno kwa mimi mumewe kuweza kupona. Kwa vile mwili ulikuwa umechoka, nilipopanda kitandani usingizi uliweza kunichukua. Nilikuja kushtuka siku ya pili nikiwa nina nguvu za ajabu, kila aliweza kuniona alinishangaa. Mtu nililala kitandani wiki nzima, nimeweza kuamka mzima tena wa afya njema kabisa. Siku hiyo mimi nilikwenda ofisini. Kila aliweza kuniona na alinishangaa, na mimi sikuonesha kama nilikuwa naumwa. Mwili ulikuwa ni ule ule, hata mtu angetokea ghafla bado asingeweza kuamini kwamba mimi nilikuwa niko hoi kitandani kwa siku 6, tena si kwa kuzungumza wala kwa kutikisa mwili. Nilianza kazi katika kasi mpya na nguvu mpya. Pamoja na kufanya kazi zangu vyema, kizingiti kikubwa moyoni mwangu kilikuwa ni kumtoa mwanangu kafara ya damu. Na kibaya zaidi ni mchinje mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Hapo nilichanganyikiwa, na siku niliweza kuiona mbaya kweli kweli. Niliamini kila chepesi kina uzito wake, pamoja na uwezo alionipatia na utajiri wa ajabu niliokuwa nao, lakini uzito wake ulikuwa ni ule wa kutoa familia kafara, tena kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Hapo pazito mno. Nilijifikiria nitaupata wapi ujasiri wa kutoa uhai wa mtoto wangu, tena kwa kumchinja kama kuku. Kwa kweli ulikuwa ni mtihani mzito mno kuwahi kuufanya katika maisha yangu. Niliyekumbuka ya kupoteza uhai wa watoto wangu, sikuona faida ya kuponya watu wakati familia yangu ilikuwa ikiteketea. Lakini sikuona jinsi kufanya vile kwa kuhofia mateso ya mkuu wa wachawi. Niliamini angefanya alichokuwa amekiahidi wiki moja iliyokuwa imepita. Kila nilipokumbuka mateso yale makali, hofu ilinijaa mno moyoni mwangu na moyo ulikuwa unatetemeka kwa uoga. Siku zilikwenda haraka ise. Ilifika siku ya kumtoa kafara sasa mtoto wangu. Usiku wa kuamkia siku hiyo, mkuu wa kuzimu aliweza kunijia tena katika ndoto. Kwa sauti kali iliyokuwa inaumiza masikio yangu, alisema, Joshua, najua una maamuzi mazito moyoni mwako kuhusu kumtoa kafara mwanao. Huna njia nyingine ya kupoza hasira zangu zaidi ya hiyo kafara ya mwanao. Mwanao unayempenda. Moyo wako unaonekana kusita, lakini kumbuka, ukifanya ukaidi lazima nitakufanyia kibaya sana. Joshua, sitakuwa na huruma tena. Nilichokuahidi lazima nitatimiza. Kwa heri Joshua, kwa heri Joshua. Sauti ya mkuu wa kuzimu ilipotea taratibu na kunifanya nishtuke kutoka usingizini. Kumbe mke wangu alikuwa ameamka muda mrefu na kunishuhudia mimi jinsi nilivyokuwa nateseka pale kitandani peke yangu. Akaniambia, mume wangu vipi? Hapana, kawaida. Mume wangu, hali hii inaendelea mpaka lini? Na nini kimbilio letu? Kiukweli mke wangu nashindwa kuelewa, hata sijui nifanye nini. Lakini mbona huyo mkuu mwanzo alikuwa ni kipenzi chako mume wangu? Ya, ni kweli. Lakini kosa nimelifanya mimi mwenyewe, kwa hata siwezi kumlaumu mtu.
Lakini hata kama wamefanya kosa mume wangu, bado alitakiwa kuweza kujua wewe ni mtu wake. Yaani wewe acha tu. Hapo nilitaka kueleza alichokuwa nakitaka mkuu wangu ili aweze kunisamehe, lakini niliamini ni kosa kubwa mno ambalo lingezua kilio na kufanya niwe na wakati mgumu mno, wakati utakaosababisha mimi kutolewa hukumu kubwa zaidi kuliko hata hii niliyokuwa nimepewa. Mke wangu alitaka kujua nini ambacho mimi namficha. Akaniambia, mume wangu kuna nini? Hebu niweke wazi ili nikupatie ushauri. Hakuna chochote, achana nalo tu mke wangu. Sawa. Niligeuka upande wa pili na kisha nilijilaza. Mke wangu hakulala upesi, unajua alikaa kitako huku akinionea huruma mno. Yaani kama ingekuwa ile enzi yetu ya uchamungu, lazima tungeweza kunyanyuka na kuomba, lakini tulikuwa tumemwasi Bwana kwa raha za mpito. Baada ya kukaa kwa muda kitandani, nilimsikia mke wangu akiguna na kisha akajilaza. Nilipojihakikishia amelala, nililala chali mikono kichwani huku nikiwa natazama juu. Niliwaza siku ile ambayo kwangu ulikuwa ni mtihani mzito mno wa kutoa uhai wa mtoto wangu. Hata angetaka damu ya watu 100, mimi ningempatia kwa muda ambao yanataka. Lakini sio kutoa damu ya mwanangu. Unajua nilijikuta nakosa raha. Kwangu ulikuwa ni msiba mzito wa moyo kufikiria kumtoa kafara mtoto wangu tena kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Ni ukatili gani nitakaoufanyia familia yangu aisee? Niliamini kujiunga na hili chukizo la Mungu ambalo kila kukicha linaongeza dhambi. Nikaamini kabisa nikijiunga huku kwenye nguvu za giza kuna unafuu fulani hivi nitaupata. Lakini hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya kwa upande wangu. Ni kweli umaarufu na jina langu likawa ni kubwa mno, na pia uwezo wangu wa kipesa ningeweza kuchangia hata nusu ya bajeti ya nchi. Nilikuwa na pesa za kutosha. Lakini ningewezaje kupata furaha bila ya kuwa na familia? Nilijiuliza, leo nimemtoa mwanangu kwa kosa lile. Kwa vile sisi ni wanadamu, ni viumbe wa kutenda makosa kila kukicha, niliamini kabisa itafikia hatua ya kumtoa kafara mke wangu, na mwisho wa siku ningekuwa sasa najitoa kafara mimi mwenyewe. Nilijiuliza, nikifa kifo cha kutolewa kafara nikiwa mfuasi wa shetani, makazi yangu yatakuwa katika hali gani huko kuzimu? Niliamini kabisa makazi ya viumbe wabaya ni kuzimu kwenye mateso mazito, na makazi ya watu wema ni peponi kwenye raha zisizokuwa na kikomo. Asubuhi nilipoweza kuamka, mtu wa kwanza alikuwa ni mtoto wangu aliyechaguliwa na mkuu wa kuzimu kutolewa kafara. Siku hiyo alikuwa na furaha sana, huku akiomba nimletee vitu vingi. Nilimwahidi ningemletea, lakini moyoni nilikuwa na kilio cha kuamini kabisa kifo chake kilikuwa kipo mikononi mwangu. Nilikwenda kwenye ofisi yangu kuonana na watu wenye shida ambao wana pesa lakini hawakupenda kuombewa kwenye kundi la watu. Kwa kweli njia ile iliniwezesha mimi kupata pesa nyingi sana za asante kwa muujiza niliokuwa nawafanyia. Siku ile mimi nilisitisha kila kitu na kueleza kwamba wasaidizi wangu sikutaka kuonana na mtu. Nilijifungia ofisini peke yangu, nilitulia nikiwa nawaza juu ya kazi nzito ya usiku wa kuutoa uhai wa mwanangu kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Kwa kweli nilikosa raha. Niliomba mizimu yangu, kwani muda huo sikuwa na Mungu. Alituahidi kutuchukia watu wabaya. Niliomba siku ile nisionane na mtu yeyote mpaka usiku wakati wa kuweza kutoka. Tena nilipanga kutoka usiku sana, kitu ambacho hakikuwa kawaida yangu. Siku hiyo hata hamu ya kula unajua sikuwa nayo. Nilimweleza msaidizi wangu wa kike kwamba sitaki kitu chochote kile. Nikiwa niko ofisini ambapo nilijaribu kuwasiliana na mkuu wa kuzimu ila badili adhabu yake, lakini mawasiliano yalikuwa ni magumu. Nikiwa bado nikitafuta huruma yake, simu yangu mimi iliita, na nilipoiangalia nilikuta pale inatoka nyumbani. Nilipokea kutaka kuweza kujua kulikoni. Nikamuuliza, vipi mke wangu? Mme wangu, hali ya mtoto ni mbaya. Mke wangu alisema kwa sauti ya kitetemeshi. Nikasema, mtoto gani? Po, ana tatizo gani? Amekuwa kama chizi, hata simuelewi. Mbona mwaka wetu mme wangu? Mungu wangu. Yaani hapo nilijikuta nimeshika kichwa. Mtoto alikuwa na matatizo ni yule aliyetakiwa kutolewa kafara. Nilijikuta kwanza nachanganyikiwa. Nilikimbiza gari bila hata uangalifu. Nilipofika njia panda niliingiza gari bila hata kuangalia na kugonga mtu mmoja. Sikuwa na jinsi, ilibidi nisimame ili nijue hali ya yule majeruhi nilikuwa nimemgonga. Majeruhi alikuwa amelala chini akigalagala kuonesha kwamba amepata maumivu makali mno kifua. Kilichonishangaza, mtu yule alikuwa kama aliyepandwa na mapepo. Nilirudi kwenye gari langu haraka nikafungua fimbo yangu ambayo nilikuwa nimetumia kuombea. Kilichonisaidia ni kufahamika, la sivyo watu wangenivamia. Watu wangenigawanya ise nyama, kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya mno. Mtu niliyemgonga aliruka chini, Akatulia pale kwa muda na kuanza kuweweseka kama mtu mwenye mapepo. Lakini cha ajabu hakutoka damu sehemu yoyote ile kwenye mwili wake. Wakati mimi namuombea, mke wangu alinipigia simu na kuniuliza, uko wapi mume wangu, umefika wapi? Nikasema, mke wangu, mbona mikosi? Wakati nakuja huko nyumbani nimemgonga mtu na sasa hivi namuombea. Mke wangu akasema, mama yangu, mwache huyo mwanao, hali huku inazidi kuwa mbaya. Nikasema nitamwachaje wakati nimekwisha anza kumwombea? Watu watanielewaje sasa? Nikiwa mimi ndiye niliweza kumgonga, siwezi kutoka hapa mke wangu. Akasema basi jiandae kuja kuona maiti ya mwanao. Nikamwambia dawa za kwenye mtungi umempa? Hazijamsaidia lolote mume wangu, zaidi ya kumuongezea hali kuwa mbaya. Nikasema vumilia mke wangu, nakuja sasa hivi. Baba po, mtoto nakuita ili aje akuage, wahi angalau tu umuone jicho la mwisho mume wangu. Hapo mke wangu alizidi kunichanganya. Niliamua kukata simu na kuizima kabisa, na kisha niliendelea kumwambia yule mtu kwa nguvu za miujiza ya kuzimu. Ilikuwa ni ajabu aisee. Ebana, ilizidi kuniongezea sifa na umaarufu baada ya nguvu za mzizi wa kuzimu kumnyanyua yule mtu. Tena nilikuwa nimemgonga na alionekana ni mzima kama vile hakutokewa na kitu chochote. Baada ya kunyanyuka pale, nilimsifu Mungu. Lakini kwa mlango wa nyuma nilikuwa ni mnafiki na nisifaa kusimama pembeni ya Bwana, kujiita mimi ni mfuasi wake. Nilijitukuza jina lake na wote walikuwa pale waliitikia amen. Nilitoa pale kitambaa ndani ya mfuko wa suruali yangu kwa ajili ya kuweza kujifuta jasho lililokuwa likinivuja wakati wa maombezi. Niliingia ndani ya gari langu huku kila mmoja aliyekuwa eneo la tukio alikuwa amenipa mkono. Hata askari wa barabarani aliyekuja kupima ile ajali alibaki mdomo wazi kwa muujiza ule ambao mimi nilikuwa nimeuonesha. Nilizitumia zaidi ya dakika 20 kuagana na watu waliokuwa wamejazana kwenye gari langu wanipe mkono. Nilishindwa kuwakimbia wala kuwaeleza kwamba mimi na matatizo nyumbani. Niliamini muujiza ule wa waziwazi uliovuta wengi katika kanisa langu la kuzimu. Baada ya kuwasalimia kwa kuwashika mikono, askari ndiye alinisaidia kuweza kuondoka kwa kuwatawanya watu ambao hawakuchoka kuweza kunitazama na kunishika mkono, hata kuyagusa pia mavazi yangu. Nilirudi nyumbani na kukimbilia ndani. Sebuleni mke wangu hakuwepo. Nilipokwenda chumbani nilimkuta kapiga pale magoti na kunyanyua mikono juu kuomba msaada wa Mungu. Mtoto alikuwa yuko kitandani, alikuwa amelazwa. Mke wangu aliponiona aliangua kilio kumlilia mtoto wetu. Akaniambia, mume wangu, hii ni nini? Kwa nini kila siku tuwe ni sisi tu jamani? Kuna faida gani ya kuwasaidia watu lakini kwetu kunateketea? Nikasema, kwani amefanya nini? Si unamuona? Hakuna kitu hapo mume wangu. Hakuna kitu, mtoto hatunaye tena. Mshtuko niliopata nilihisi mapigo ya moyo kama vile nataka kusimama. Lakini ilibidi nijikaze kiume. Nilimuinamia mwanangu aliyekuwa amelegea, na nilipojaribu kusikiliza mapigo ya moyo wake yalikuwa yamesimama. Nilibaki kama sanamu nisijue nifanye nini. Bila kusema kitu nilitoka nje hadi kwenye gari langu na kuchukua mzizi wa kuzimu na kurudi nao ndani. Mara moja pale nilianza kumwombea mwanangu ili apone, lakini hapakuwa na mabadiliko yoyote. Sikukata tamaa, niliendelea kumwombea bila hata ya kupumzika mpaka giza linaingia bila mabadiliko ya hali ya mwanangu. Nikiwa nimechoka na pumzi kunijaa, mke wangu akiwa amekata tamaa, amejikunyata pembeni, hata kulia pia alishachoka, alibaki kama kunitazama tu. Nikiwa katika hatua za mwisho kukata tamaa, nilisikia sauti ya mwanangu ikiniita baba. Baba. Na hapo ndo nilishtuka sasa kidogo, nusura nikimbie. Nilijikaza na kuitikia mwanangu. Sauti yangu ilimshtua hata mke wangu alikuwa yuko pembeni. Alikuja hadi kitandani na kumkuta yule mtoto akiwa ananitazama kwa jicho ambalo lilikuwa limemlegea mno. Akasema, baba. Baba. Nikamwambia, naam mwanangu. Nakufa baba. Nakufa baba. Uweze kufa mwanangu. Hapana. Ushanitoa kafara. Hamna mwanangu, hamna. Unabisha nini? Na wewe usiku ulikuwa unanitoa kafara. Sikulaumu baba. Najua ni shinikizo. Angalia. Angalia tena. Tunakwisha baba. Baada ya kusema maneno yale mazito alitulia kimya huku akiwa na hema kwa mbali. Kabla sijajua nifanye nini, sauti nzito ya mkuu wangu wa kuzimu ilisikika, na niliyesikia ile sauti nilikuwa ni mimi peke yangu. Yule mkuu wa kuzimu akaniambia, Joshua, usihangaike kumponya mwanao, kwani yeye ndiye chaguo langu. Unachotakiwa sasa, nenda naye chumba nilichokueleza ukiwa umembeba. Ukifika mchinje kwa mkono wako, Hiyo ndio itakuwa zawadi yangu ya damu. Joshua, usizungumze chochote na mkeo wakati wa kuelekea chumbani. Mwambie yeye ndiye akupe kisu. Kiukweli kauli ya mkuu wangu wa kuzimu ilinichanganya na nikaona kama vile nina kila haki ya kutimiza kile nilichokuwa nimeelekezwa. Nilimwambia mke wangu aniletee kisu kikubwa kwenye kabati, na baada ya kukipokea nilimbeba mtoto wangu na kuelekea kwenye chumba cha kutolea kafara. Baada ya kumbeba mwanangu na kuelekea naye chumbani ili nimtoe kafara, mke wangu aliniuliza, "Mume wangu, unampeleka wapi mtoto?" Hapo sikumjibu, niliendelea na safari yangu. Baada ya kuona simjibu, aliachana na mimi. Niliingia chumbani na kufanya yale niliyokuwa nimeelekezwa kabla ya kumchinja. Baada ya kukamilisha, nilimlaza pale kwenye benchi chini, niliweka pale bakuli kubwa la kukingia damu ya mwanangu, na baada ya kumlaza nilimfunga pale kitambaa ili nimchinje. Nilishika kisu huku jasho likinitoka kama maji. Nilihisi mikono ikikosa nguvu. Nilijitahidi kuweza kunyanyua kisu juu ili nimchinje, lakini ghafla nilisita. Nilisita kufanya kile kitendo. Nilifumba macho na kujipa ujasiri ili nitimize kafara ya damu. Kabla sijaweza kuteremsha kile kisu, nilisikia sauti ya mwanangu ikisema, "Baba, baba, nakufa mie." Kauli ile ndio iliweza kunimaliza nguvu kabisa. Nilitulia huku nikitetemeka na kukitazama kile kisu. Wazo lingine lilinishauri nijiue mimi mwenyewe. Kila nilipotaka kutenda nilisita, nilibakia tu nimekishika kile kisu kwa nguvu na kuhema kama mtu anayesubiria kunyongwa. Sauti ya mkuu iliniingia katikati ya mawazo yangu ikiniambia, "Joshua, unataka kufanya nini? Kumbuka kifo cha mwanao kwa amri ya Mungu ilikuwa ni leo, na amebakiza dakika chache, hivyo Joshua mchinje kabla hajafa. Sitaki damu ya kibudu." Hapo bado sikumuelewa. Mara nilimwona mwanangu akihangaika kama mtu anayetaka kukata roho. Wakati huo kisu kilikuwa kiko bado mkononi mwangu. Mkuu akaniambia, "Joshua anakufa huyo, muwai. Muwai kabla hajafa." Kiukweli bado mimi sikuwa na ujasiri wa kumchinja mtoto wangu. Japo mkuu wa kuzimu aliendelea kunihimiza kwamba nimchinje. Baada ya kuhangaika sana, huyu mtoto wangu alijinyosha na kisha akatulia kimya. Niliamini mwanangu alikuwa amekufa. Nilitupa kisu pembeni na kumkumbatia huku nikiwa ninalia. Kwa mara ya kwanza nilipoteza ujasiri moyoni mwangu. Wakati nikiwa nimemkumbatia maiti ya mwanangu huku nikilia kwa uchungu, sauti kali ya mkuu wa kuzimu ilinitisha kwa kuniambia, "Joshua, bado hujakoma. Kwa kitendo ulichokifanya hutapata tena msamaha wangu, subiri adhabu kubwa." Baada ya kusema vile, sauti ile ilipotea na kuniacha mimi nikimlilia mtoto wangu huku nikiamini kwamba ule ni uonevu. Sikuamini kabisa ya kwamba mkuu wa wachawi kafara eti iwe ya mtoto wangu, kama sio uonevu ni nini? Sikuona faida ya kuwa katika kundi la wachawi wakati familia yangu inazidi kuteketea. Hata wakati najiunga nao niliamini kabisa wao ndo watakuwa wakombozi wa familia yangu. Nilijipa moyo ya kwamba liwalo na lio, lakini siwezi kumtoa mwanangu kafara. Sikuamini kafara nzuri ni kumtoa mtoto wangu, sikuamini hilo. Nilikumbuka vitu vingi nilivyofanyiwa na wachawi bila hata kujua, kupelekea mimi kuingizwa katika kundi lile chafu ambalo makazi yake ni jehanamu. Nilitoka nje ya chumba nikiwa nimeubeba mwili wa mwanangu ambaye alikuwa ameshakufa. Mke wangu alishangazwa sana na machozi yangu. Akaniambia, "Vipi mume wangu?" Nikamwambia mtoto amefariki. "Mume wangu, kisu ulichokichukua kilikuwa na kazi gani?" "Wewe acha tu mke wangu, najuta mimi kuingia sehemu hii. Mkosi huu, kwa nini kila siku uwe kwetu tu? Sasa tunafanyaje?" "Mume wangu, ni kweli tumemkosea Mungu na bado tunazidi kumkosea Mungu. Kuna faida gani ya kubeba dhambi na bado kizazi chetu kinakwisha? Sasa tunafanyaje mke wangu? La muhimu tumrudie Bwana, kwani alituahidi milango yake ipo wazi muda wote kuweza kuwapokea waliopotea. Mke wangu, tutaweza kweli? Kwa sababu naamini mkuu wa kuzimu ana nguvu ya kutofanya lolote atakalo kuhakikisha kwamba tunazidi kupotea. Mume wangu, imani yetu ndiyo itakayotuvusha katika mtihani huu mzito. Hivi kwa yote niliyomkosea Mungu, atanisamehe kweli? Mungu si mwanadamu, haangalii kwa ufahamu wako. Mungu ni kila kitu, hasemi uongo. Alituahidi kutusamehe pindi Tumkumbukapo tumemkosea na anatakiwa kuweza kumwomba toba ya kweli. Tizani, bado naona hukumu yake kwetu ni kubwa mno. Hapana, tusimame kwenye imani ya kweli, hakika tutamshinda shetani. Tutaanzaje sasa? Kuanzia muda huo tujikabidhi kwake, kwani ndiye atakayekuwa mlinzi wetu. Na hapo tulipiga magoti kuomba kwa mara ya kwanza toka nilipoweza kujisajili katika timu ya shetani. Mke wangu aliongoza ile sala, kwani kwa upande wangu sikuamini kama madhambi yangu yangeweza kusikilizwa mbele ya Mungu. Sikuamini kabisa. Mke wangu alianza kusali pale kwa kumlilia Mungu. Akawa anasema, E Baba, E Baba wa mbinguni, Mungu aliye hai, sisi ni wakosefu. Leo tunajikabidhi kwako ili uwe mlinzi wetu. Baba, tumefanya mengi yaliyokuchukiza, wala hukuchukua hatua yoyote mbaya kwetu. Tuliamini sisi ni viumbe dhaifu ambao siku zote ni wakosaji, lakini umetufundisha njia ya kujaa Roho Mtakatifu kwa kurudia wewe Mungu wetu. Baba, tunakuomba utujaze Roho Mtakatifu ili tukujue wewe Mungu wa kweli na uzima na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Baba, adhabu tumeiona, tumekuwa ni watu wa vilio kila kukicha baada ya kukukana wewe. Tumekuwa wageni wa kuzimu kufikia hatua ya kukukashifu wewe Mungu uliyetuumba. Ulitupa karama ili tuwasaidie wenye shida, lakini tumekuwa viumbe wabaya mbele yako. Badala ya kuutangaza utukufu wako mbele ya watu, tumekuwa tukiutangaza utukufu wa shetani na kuwafanya watu wako wawe wafuasi wa kuzimu. E Baba, tunakuomba uokoe kanisa. E Baba, tumewapoteza wengi na kufikia hatua ya kuwalaza kwenye mauti ya milele yasiyokuwa na furaha. Tumeshakuwa watu wa kuzibomoa imani za watu kila kukicha. Sisi ni viumbe wabaya kuliko Sodoma na Gomora. Sisi ni viumbe wabaya kuliko waliogoma kupanda kwenye safina ya Nuhu. Sisi ni viumbe wabaya kuliko mke wa Lutu aliyegeuka jiwe la chumvi. Baba, leo tunajisalimisha kwako. Kabla hujashusha gharika zito kwetu, ulituahidi kuwa wewe ni mpole na msikivu. Tunakuomba usikie kilio chetu. Sisi ni wakosefu kwako. Ulituahidi kutusamehe tunapokukosea na kufanya toba ya kweli. Leo hii Baba, tunakuomba utusamehe makosa yetu. Mungu Baba, ulitueleza toba ya kweli ni kujutia makosa yetu na kuto kuyarudia tena. Baba, tunakuahidi kuwa viumbe wema. Baba, tuongoze ili tuliokoe kanisa lililopotea. Baba, tulinde na mkuu wa kuzimu mwenye hasira kutuadabisha kuona tumemsaliti. Tunaomba umpokee mwanetu katika makazi yako ya milele yenye furaha isiyokuwa na kikomo, kwa jina la mwanao aliye hai Yesu Kristo na wa Nazareti, tunajikabidhi leo kwako. Amen. Ilikuwa ni sala nzito ya majuto na kusaga meno. Nililia kimoyomoyo nami niliungama kimoyomoyo, kwani tulifundishwa wakati wa maombi Bwana anakuwa yuko karibu nawe. Maombi yetu ya kumlilia Mungu wa kweli na uzima yalikuwa ni ya masaa mawili mpaka mke wangu akakauka na sauti. Baada ya maombi tulifanya pale mipango yote ya mazishi ya mtoto wetu. Na baada ya hapo tulirudi nyumbani na kupanga kuweza kutoa ushuhuda mzito siku ya Jumapili kanisani kwetu. Kwa kweli ulikuwa ni ushuhuda mzito sana kwangu na katika maisha yangu. Kila usiku tulikuwa tunafanya maombi huku tukirudisha vitabu vyote vitakatifu ndani ya nyumba. Ilikuwa ni jambo la ajabu. Kila vitu nilivyotumia kwa njia za ushirikina tulivikuta vimeungua moto. Niliamini nguvu za Mungu siku zote huwa ni kubwa sana, hasa pale unapoziamini. Tulifundishwa kumwamini yeye, ni muweza wa yote. Kwa muda wa siku mbili, mwili wangu ulikuwa ni mwepesi sana, tofauti na siku zote. Hata mke wangu naye alinieleza hilo. Kila siku nilikutana na vitisho vizito ndotoni kutoka kwa mkuu wangu wa kuzimu ya kwamba atanifanyia kitu kibaya. Lakini alionekana amefungwa minyororo mizito, tena minyororo iliyokuwa ina ncha kali kweli kweli. Niliposhtuka usingizini, nilimuuliza mke wangu ndoto ile ilikuwa ina maana gani. Mke wangu alikuwa na maono na kisha akanieleza, mume wangu, mkuu wa kuzimu amepigwa pingu na Mungu, hawezi kufanya lolote tena kwetu. Maombi yetu yamefanya kazi, na kama tutamtegemea Mungu wa kweli, hatotoka kule milele mpaka kiama. Kwa hiyo hatutatokewa na kitu chochote. Hakika Bwana ana nguvu. Ametueleza katika Zaburi ya 23, yeye ni mlinzi wetu. Hatutapungukiwa na kitu. Ni kweli, na jina lake lihimidiwe. Amina. Tulifanya pale maombi mafupi na kisha tuliendelea kulala, lakini kila nilipoweka ubavu Ndoto ilikuwa ni ile ile ya mkuu wa kuzimu, ilikuwa inajirudia tena, ikionyesha kabisa akitaka kunishika, lakini minyororo ilikuwa inamzuia. Alijirusha rusha, lakini bado minyororo ilimkamata na kumsababishia sehemu alizofungwa zitoke damu. Vumbi kubwa lilitemka alipokuwa akijirusha, kuonesha ya kwamba kama ule mnyororo ungekatika basi angenifanya kitu kibaya mno. Nilimwamsha tena mke wangu, sikuwa na uwezo wa kukabiliana na vitisho vizito moyoni mwangu. Moyo wangu ulikuwa umeshapoteza ujasiri kusema ule kweli. Mke wangu alikemea ile ndoto chafu ambayo ilitoweka. Hata nilipolala haikutokea tena mpaka asubuhi. Siku ya pili tulizidi kufanya maombi ya muda mrefu pamoja na familia yetu. Tulimlilia sana Mungu kwa yote tuliyoyafanya na tulimshukuru kwa ukaribu wake wa ajabu kwetu sisi wakosaji ambao alitupokea na kutuonesha muujiza wa kumfunga mnyororo wenye vyuma vilivyochongoka kweli kweli mkuu huyo wa kuzimu baada ya kujikabidhi kwake. Nyumba ilirudiwa na upendo. Watu walifunguka mioyo yao na walikuwa wanajisikia kama wanadamu waliopo duniani baada ya wingu zito la dhambi kutanda kwetu. Usiku wachawi wenzangu walipoweza kuja kunipitia walishia tu kwenye uzio. Nyumba ilikuwa ikilindwa na askari wa Mungu. Waliunguzwa moto na kuishia kupiga kelele za maumivu. Na pia niliwapiga marufuku wazee wote waliokuwa wakija kwa njia ya kuniponya, kumbe walikuwa ni vibaraka wa mkuu wa kuzimu. Walitoa vitisho, lakini niliwaeleza kwamba Bwana ndiye mlinzi wangu na sitopungukiwa na kitu. Pamoja na wasiwasi uliotawala, hakuna kitu chochote kibaya kilichoweza kunipata zaidi ya kuendelea na maisha yangu kama kawaida, huku siku zote nikimtanguliza Mungu mbele. Kwenye kila jambo nilikuwa namtanguliza Mungu mbele. Nilisubiri siku ya Jumapili kuweza kutoa ushuhuda wangu mzito mbele ya waumini wajue nilikuwa na tibu kwa nguvu za giza. Sikujua watanipokeaje, lakini nilisema lazima nilizungumze. Jumapili kama ilivyokuwa kawaida, niliingia kanisani na kukuta pale watu wamejazana. Wengine walikuwa kwa nje ya kanisa ambalo lilikuwa lina uwezo wa kubeba watu 10,000. Kama ilivyokuwa ada, nilianza kwa ibada iliyochukua zaidi ya saa 2. Katika maombi nilimwachia mke wangu. Baada ya maombi aliyoyafanya mke wangu, mimi nilinyanyuka kwenye kiti pembeni ya madhabahu. Nilionekana ni mnyonge tofauti na siku zote. Niliamini waumini hawakushangaa sana kutokana na kuandamwa na maradhi kila mara yaliyokuwa yakinipelekea mimi kukosa baadhi ya ibada. Baada ya kunyanyuka bila Biblia, nilisimama mbele ya madhabahu nikiwa nimeshikilia maiki. Maiki isiyokuwa na waya mrefu ambayo ndio hutumiwa wakati wa kuweza kuendesha ibada. Nilisimama na kisha nilikaa kimya kwa muda kabla sijatoa ushuhuda mzito mbele ya kanisa. Watu wote walikuwa wako kimya wakisubiria kuona mimi nitazungumza nini. Na kabla ya kusema, kwanza nilisali kimoyo moyo kumwomba Mungu anipe moyo wa ujasiri ili niweze kuyasema yote bila hata ya kuacha hata neno moja. Nilimwomba Mungu awape moyo waumini wangu waweze kunielewa. Baada ya maombi moyoni mwangu, nilikohoa kidogo ili kuweza kuweka sawa sauti yangu ili iweze kusikika. Nikasema, Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaitikia pale amina. Nikasema, ndugu zangu, tumefundishwa kusema ukweli mbele ya jamii ili kuwa wasafi mbele ya Mungu. Na pia tumefundishwa kuomba toba ya kweli pale tunapokosa. Na toba ya kweli kwa Mungu ni ile iumizayo moyo wa mwanadamu kwa kuyachukia yote aliyoyafanya ya kumchukiza Mungu. Mungu wetu si mnafiki wala mwongo. Ni mkweli tena mwenye mapenzi makubwa kwa viumbe wake. Kila alichotuahidi lazima atakifanya. Ametuahidi kutusamehe tumuombapo msamaha katika dunia ya wasafi wenye kumjua Mungu na kumcha katika imani ya kweli. Kwa mapenzi yake mema kwetu wanadamu, alimleta mwanawe pekee aje atufunulie kulijua zuri na baya, ili tuweze kwenda kuishi kwenye ufalme wa milele usiokuwa na mwisho, wenye raha zisizokuwa na kikomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakaitikia pale amina. Baada ya kuvuta mipumzi kidogo na kuvuta jasho la hofu ya moyo, niliendelea pale na ushuhuda wangu mzito, ni zaidi ya kung'oa jino bila hata ya ganzi. Nikasema, ndugu wapendwa katika jina la Bwana, nimekuwa na siri hii nzito mno moyoni mwangu ambayo imekuwa ikinitafuna kila siku. Kama sitaisema leo, basi itaweza kunimaliza na sitakuwa msafi mbele ya Mungu. Ndugu zangu, nina imani wapo wanaojua jinsi gani nilivyoweza kupata uwezo wa kufanya maombi kwa wenye matatizo na kutatulika. Lakini kanisa letu leo limekuwa na maelfu ya watu. Kanisa letu lilianza na watu 12, lakini leo tumekuwa watu maelfu kwa maelfu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wakaitikia pale amina. Nikasema tulianza na kanisa la magunia, lakini leo kanisa lina kiyoyozi kila kona na kuwa moja ya makanisa makubwa duniani. Mungu akijalia tutaliongeza ili na walio nje pia waingie ndani, nao pia wasali katika hewa safi. Lolote linawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Nikasema ndugu zangu, kanisa letu limekuwa likikua siku hadi siku, kiasi cha uwezo na umaarufu wa mchungaji wenu kupanuka hata kufikia kutembelea kona zote za dunia kwa ajili ya uponyaji. Uponyaji huu nilipewa na Bwana Yesu. Yeye mwenyewe alinitokea kama muujiza na kunieleza niifanye kazi hii mara moja. Kabla sijauliza nitaponyaje ponyaje, alikuwa ameshaingia mawazoni mwangu. Aliniambia, Joshua, utatibu kwa imani kutumia jina langu nao watapona. Wenye mizigo watatatuliwa, wenye njaa watashibishwa, wenye kiu watakunywa maji. Imani yako ndiyo iliyofanya ubebe mzigo huu. Usihofu kitu, nitakuwa na wewe katika siku zote za maisha yako na kazi zako. Kusema ule kweli, ndugu zangu, ni ujumbe wa Bwana Yesu Kristo ulinipa moyo. Ulinifanya nianze kazi ile mara moja. Nililibadili kanisa langu kutoka kuwa ni kanisa la kusali na kuondoka na kuwa ni sehemu ya kusali na maombi ya miujiza ambayo yalitendeka papo kwa hapo. Taratibu sifa zangu zilitambaa na kufikia hatua ya kuweza kujulikana kila kona ya nchi ya hili bara letu la Afrika. Siku hadi siku kanisa lilionekana ni dogo, na hii ni kutokana na waumini kuongezeka katika kanisa letu. Nafikiri tuloanza nao kwenye kanisa la magunia watakubaliana na mimi hiki ninachokisema. Leo tulipo sipo tulipotoka. Kuna mabadiliko makubwa sana tena sana. Lakini leo kuna kitu kizito sana kilichonifanya nisimame mbele yenu kuyasema haya. Ni ushuhuda mzito ambao ni zaidi ya kung'oa jino bila ya ganzi, lakini sina budi kuyasema mbele yenu ili niwe msafi kwenu, lakini pia niwe msafi mbele za Mungu. Kwanza nitangulie kuomba radhi, kumwomba Mungu msamaha na kushukuru kwa kuvumilia matendo yangu machafu. Nilikuwa mstari wa mbele katika jeshi la Mungu kuongoza wafuasi wake, kuwatoa katika matatizo, kuwajaza moyo wale waliokuwa wamekata tamaa, kuwafariji wote waliokuwa wapweke wa mioyo yao. Yote hayo niliyafanya nikiwa nimejaa Roho Mtakatifu moyoni mwangu. Lakini shetani alianza kujipenyeza taratibu katika moyo wangu bila kujua, na alifanikiwa kuwa mtawala wangu. Moyo wangu ulichafuka na Roho Mtakatifu alitoka na kuingia roho wa wafu. Nasema haya kwa majuto makuu moyoni mwangu. Nimekuwa dalali wa kuzimu kwa kipindi kirefu kwa kuweza kuwapotosha watu wasimjue Mungu na Yesu na kuangukia katika mikono ya shetani, huku nikiwajengea makazi ya kudumu kuzimu. Kwa wenye kumbukumbu mtakumbuka nikiwa niko nje katika kazi ya kulitangaza neno la Bwana na kuutangaza uwezo wake. Nyumbani mwanangu alipata ugonjwa wa ghafla na kufariki. Haikuishia hapa, baada ya muda mwanangu mwingine alishikwa na ugonjwa ambao nilishindwa kumponya na kumpoteza tena. Na kama itoshi, mimi na mke wangu tulishikwa na gonjwa la ajabu. Kila maombi niliyofanya ilikuwa ni bure. Na hapo ndipo shetani alipoweza kupenyeza nguvu zake za kuweza kuniteka kwa kutumia wachawi waliokuja kwa ngozi ya watu wema tu, ambao walinieleza wana uwezo mkubwa sana wa kutuponya mimi pamoja na mke wangu, huku wakitumia udhaifu wa moyo kuniteka kwa moyo wa tamaa. Baada ya wenye pesa kuweza kuubomoa moyo wangu na nikawasahau watu wa hali ya chini. Nilipoiruhusu dhambi ya pesa kuingia moyoni mwangu, niliweza kuwabagua wasiokuwa na kitu na kujali watu wenye pesa. Udhaifu ule si mimi wala wewe uliweza kuona. Kumbe ilikuwa ni fimbo mbaya sana kunipigia. Shetani aliwatuma wafuasi wake ambao niliwaona msaada mkubwa sana kwangu. Kumbe ndio walionimaliza na wakanifanya mimi niwe mkuu wao wa wachawi ukanda wote huu. Najua mnaweza kushtuka mkaona ninayoyasema haya ni maigizo. La hasha, ni kweli na Mungu ananishuhudia leo, na sitaficha hata kitu kimoja, lazima yote muweze kuyajua. Wachawi walianza kunitikisa mimi kwa kuugua ugonjwa wa ajabu ambao hakuna aliyeujua. Tena ulinipata nikiwa niko madhabahuni. Waliokuwepo waliona, pamoja na maombi hawa, yani hayakuweza kusaidia kitu chochote. Hapo ndipo nilipoanza kuibomoa imani yangu kwa wachawi. Wachawi walikuja wakajifanya wao ni waganga, wakajipenyeza na kuingiza uchawi ulioweza kuniponya ule ugonjwa. Kabla sijakaa vizuri, mke wangu naye alikumbwa na gonjwa baya sana kufikia kukata tamaa baada ya maombi kugonga mwamba. Nafikiri wachungaji wote tulisaidiana kuweza kumwombea, lakini maombi yetu yaligonga ukuta. Mnajua ni kwa nini? Hatujui. Nikasema tulikuwa wote hatuna Roho Mtakatifu wa kutupa nguvu ya kufanya muujiza. Basi nafasi ile walitumia wachawi walionifuata ofisini na walinishawishi kwa maneno matamu, huku akinieleza kila kilicho duniani ni cha Mungu na dawa zote zilizoteremshwa duniani ni za Mungu, alizitoa kwa ajili ya watu wenye shida.
Kwa kutumia hila zao, nilijikuta nikiweka kando imani yangu na nikakubali kufanya walioyataka niyafanye ili mke wangu aweze kupona. Lazima mkumbuke, nilikuwa na vidonda vibichi vya vifo vya wanangu. Vifo vya wanangu nilikuwa vimenifanya nimsahau Mungu kwa vile hakuonesha umuhimu wa kuzuia vifo vya wanangu. Nilipewa masharti, nilikubali, na hapo ndipo nilipoingia katika uchawi. Baada ya kulala makaburini na kuchezeshwa mahepe, ngoma za wachawi, mke wangu alipona na kuwa mzima kabisa, na hapo ndipo mimi na mke wangu tulipoporomoka kiimani. Tuliingia katika dini ya shetani kwa vile tulikatazwa kukaa na vitabu vya Mungu. Hatukutakiwa kuweza kusali tena zaidi ya kuishi kwa nguvu za giza. Niliweza kusimikwa kama mkuu wa wachawi kwa kula na kunywa damu mbichi ya watu. Na baada ya kusimikwa kuwa mkuu wa wachawi, nilipelekwa kuzimu kwa wiki 2, ambapo nilipewa uwezo wa kutibu. Nilikutana na mambo ya ajabu ambayo sio rahisi kuweza kuielezea. Nilipewa mzizi wa ajabu wenye kufanya mambo mazito hata kufufua wafu. Ndiyo, niliutumia huku nikilitaja jina la Yesu, Yesu wa uongo, wa kumtaja Yesu asiyekuwa na wa Nazareth. Uchawi ulifanya kazi. Watu waliponywa na wenye matatizo walitatuliwa, huku imani yenu ikiwa kwa Yesu wa bandia. Sikuishia hapo. Alitaka kila wiki damu ya mtu. Baadhi ya waumini walipotea bila watu kuweza kujua wanakwenda wapi. Wote tuliwatoa kafara ya damu na vichwa vyao niliviweka nyuma ya madhabahu. Naam. Kufikia hapo wakati nasimulia hii simulizi, hapo watu walipiga kelele za mshtuko. Niliona wengine wakishika vichwa vyao na kutokwa na machozi. Mimi niliendelea na ushuhuda wangu mgumu katika maisha yangu. Niliendelea kusema, nikasema, mkuu wa kuzimu hakuishia hapo. Alikuja siku moja ofisini kwangu akiwa na mifupa mitupu na baadhi ya nyama za mwilini zilizokuwa zimeoza zilikuwa zinamnyofoka. Na baada ya kuondoka yeye yule mkuu wa kuzimu, ofisi yangu ilibadilika na kuwa ni yenye harufu kali kama shimo la wafu waliotupiwa baada ya kufa kwa kukosa ndugu wa kuwazika. Nilichukua manukato perfume na kupulizia, lakini manukato yaliongeza harufu kali na kunifanya nishindwe kupumua na kusababisha nipoteze fahamu. Nilipokuja kushtuka nilijikuta nimerudishwa kuzimu na kupata mateso makali, wakisema ya kwamba nimemdharau mkuu wa kuzimu kwa kupulizia manukato. Kiukweli ilikuwa ni mateso makali ambayo hayasemeki kwa maneno. Baada ya mateso yale nilirudishwa duniani na nilipewa adhabu kwa kuuliwa nguvu zangu za mwili. Nililala kitandani kwa wiki nzima nikiwa sisemi zaidi ya kutazama tu. Aidha, alinipatia masharti ya kutoa sadaka ya damu. Damu yenyewe alikuwa anataka ni mwanangu. Nilielezwa kama nitashindwa kuitoa sadaka hiyo, kibaya kitanikuta, na mbaya zaidi mwanangu huyo nimchinje mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Kinyume chake ningepatwa na matatizo makubwa sana. Kwa kweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana kumwelezea mke wangu juu ya uamuzi wangu wa kumtoa kafara mwanetu wa kipekee. Siku zilisonga na hatimaye siku ilifika ya kutoa kafara ya damu ya mwanangu. Ajabu, siku hiyo aliugua ugonjwa wa ajabu. Nilirudi nyumbani na kumchukua. Sauti ilinielekeza nimuwahi kumchinja kabla hajafa. Nilimbeba na kumuingiza ndani huku nikiwa nina kisu mkononi, lakini maneno ya mwisho ya mwanangu kabla ya kufa kwake yalinivunja nguvu. Na nukuu, aliniambia, "Baba, kwa nini unataka kunitoa kafara?" Na mimi nilimwambia, "Hapana mwanangu." Mwanangu akaniambia, "Unanibisha nini? Na wewe usiku ulikuwa unanitoa kafara." Sikulaumu baba, najua ni shinikizo. Angalia baba, angalia tena, tutakwisha. Maneno hayo yalikuwa ni mazito mno kutoka kwenye kinywa cha mwanangu alipokuwa anataka kukata roho. Na ndipo mkuu wa kuzimu aliponilazimisha nimchinje mwanangu ili asinywe damu ya kibudu. Lakini nilishindwa, japo kisu kilikuwa kipo mikononi mwangu. Mwanangu alikata roho mikononi mwangu. Na baada ya kufa mkuu wa kuzimu alikasirika sana na akataka kunionyesha faida ya kiburi changu. Lakini mke wangu bado Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Aliweza kunirudisha kundini, japo wote tulikuwa tumeshaangukia mikononi mwa shetani. Ninavyosema hivi, kila kitu nilichokuwa natumia kwa ajili ya nguvu za giza, maombi peke yake yamevichoma moto vyote vitu vya nguvu za giza. Sasa hivi mimi nimezaliwa upya, na najua ushuhuda wangu unaweza kuwa umewaumiza wengi. Naam, kabla sijaendelea, vilio vilianza pale kona moja kwenda kona nyingine na hatimaye kanisa zima. Baadaye nikaona watu wanatoka kanisani.
Walianza wachache wakawa wanaongezeka, na baada ya robo saa tu, yaani dakika 15 tu, kanisa zima likawa jeupe. Nikawa nimebaki mimi na mke wangu. Tulibakia pale tunatazamana tusijue nini la kufanya. Tulipiga magoti kumwomba Mungu atufanyie muujiza mwingine, kuzijenga roho za waumini ili tuungane katika kazi ya Bwana Yesu Kristo aliye hai. Tukiwa tumepiga magoti, waliingia polisi na kutuchukua juu juu. Mimi pamoja na mke wangu tulishindwa kuelewa kosa letu lilikuwa ni nini. Kumbe wakati wa kutoa ushuhuda wangu ule mzito, kuna watu ambao ndugu zao walipotea katika mazingira ya kutatanisha, walikwenda kutoa ripoti polisi, ambao walikuja kunitia mimi nguvuni. Na tulipofika kituo cha polisi, mimi na mke wangu tulifunguliwa pale mashtaka ya mauaji. Wote tuliwekwa ndani kusubiri hukumu yetu ambayo niliamini kabisa ni ya kunyongwa mpaka kufa. Kwanza tulichanganywa na mahabusu wengine ambao walionifahamu walinihurumia. Wapo walionidhihaki kwa kunieleza kwamba niibadili sero iwe ni kama hoteli ya kifahari ya kimataifa kwa maombi yangu ambayo natakiwa niweze kuyaomba nikiwa hapo gerezani. Sikutaka kumlaumu mtu bali kujutia nafsi yangu kwa niliyoyafanya ya usaliti wa imani yangu ya kweli na kumpokea shetani kama kiongozi wangu. Pamoja na watu kuwa wengi ndani ya mahabusu, bado nilipiga magoti kumlilia Mungu kwa kuweza kuomba msaada wake mwingine. Wapo walioungana na mimi katika maombi mazito, nao walimlilia Mungu kwa makosa waliokuwa wameyafanya. Baada ya maombi ya Mungu, alifanya muujiza ambao wengi waliokuwa hawaamini kwamba Yesu anaweza. Wote walioungana na mimi katika maombi na walitolewa mahabusu. Kabla ya kutoka, tuliungana tena kufanya maombi ya shukrani kwa Mungu kwa muujiza aliokuwa ameufanya kwa vijana waliomwamini, lakini shetani aliwavuta na kutaka kuwaingiza katika kundi lake. Waliobaki nao kwa pamoja waliungana na mimi katika maombi mengine ya kukubali kwa mioyo yao kuwa Yesu ndiye mkombozi wao na kutokupungukiwa na kitu. Baada ya maombi mazito, kilichofuata ni kuitwa kwangu na mkuu wa kituo. Na kabla ya kuondoka, niliwatia moyo vijana ambao niliamini kama ningeendelea kuwemo mahali pale, ningebadili mioyo yao na yote ingejaa Roho Mtakatifu na kuzaliwa upya. Haikuwa kuachiwa bali kubadilishwa vyumba. Mimi na mke wangu tulihamishwa vyumba vingine. Kila mmoja alifungwa katika selo yake ambayo ilikuwa katika hali ya usafi na usalama wa hali ya juu. Pamoja na maombi mazito, pia niliamini pengine heshima ile tulipewa maybe kutokana na ukaribu wangu mimi na mkuu wa nchi, kutokana na mambo ambayo nilikuwa nimemfanyia. Na hata hivyo, jioni nilikuwa nikipata wageni wengi sana waliokuwa wanakuja kututembelea selo, wakiwemo wa mawaziri na wanasheria. Wapo walionihakikishia kusimamia kesi yangu na kushinda kutokana na ushahidi wake kuwa ni wa kusadikika. Walinieleza niseme uongo, kuzikana tuhuma za kesi isiyokuwa na ushahidi ili niweze kuokoka katika kesi ile. Lakini sikuwa tayari kusema uongo kwa kuamini majaribu ndiyo yaliyonifanya nimkufuru Mungu. Huruma yake kwangu sikutaka kuipiga tena teke. Niliapa kusema ukweli mahakamani na kumwachia hakimu atoe hukumu yake ambayo nilikubali kuipokea kwa mikono miwili. Nilikaa pale kwa siku moja nikapewa dhamana kutoka nje, japo haikutakiwa kupewa dhamana kwa vile kesi iliyokuwa ikinikabili ni ya mauaji. Lakini wanasheria waliona kesi ile haina nguvu kwa vile hakuna hata mmoja aliyekuwa na ushahidi, kwa vile zilikuwa ni taarifa tu ambazo hazikuwa na ushahidi kamili. Na siku zote mahakamani mambo yanakwenda kwa ushahidi na sio maneno tu. Baada ya kutoka nje, unajua nilikaa kimya huku wenyewe wakiwa wanashughulikia. Cha ajabu, siku zilikatika bila kujua kilichokuwa kikiendelea. Nilichoelezwa na watu wa usalama, kama naweza basi niachane na kazi ya Mungu au nihame kabisa mkoa ule na kwenda kufanyia mbali na pale. Mimi nilishauriana na mke wangu na kukubali kuendelea kutangaza uwezo wa Mungu popote na si lazima sehemu ile. Tuliuza kila kilicho chetu na kuhamia mkoa mwingine wa mbali tena ambapo watu hawakuwa wamempokea Mungu. Pesa tulizouza vitu tulijengea hospitali na shule na kununua gari la wagonjwa ambao walichukuliwa kutoka kijijini na kupelekwa hospitali za wilaya. Pia nilijenga kanisa kubwa kiasi, lakini kutokana na uchache wa waumini ilionekana kubwa mno. Nilianza kazi rasmi ya kuutangaza uwezo wa Bwana ambao taratibu uliokusanya kondoo wake ambao kila kukicha walitangaza nguvu za Bwana na kufanya kila kukicha kanisa lilikuwa linaongezeka waumini, hata kubadili tabia zilizokithiri na ulevi uliopindukia na kumrejea Bwana. Nina imani msikilizaji, umeweza kuona nguvu za Mungu zilivyokuwa na uwezo mkubwa na jinsi gani shetani anavyojipenyeza moyoni mwetu, hasa wakuu wa dini, na kufikia kumwasi Mungu na kuanguka katika mikono hatari ya shetani. Lakini pamoja na kufanya yote mabaya, Mungu wetu bado amekuwa ni mwema kwa kuyafanya yote aliyotuahidi kwa vitendo.
Wote tuliomwasi Mungu bado tuna nafasi ya kumrudia Mungu wetu, kwa vile ni mwema na mwenye kusamehe, pia anatupenda. Tujutie makosa yetu kwa kuomba toba ya kweli. Mungu atusamehe na kuzaliwa upya na kuwa kiumbe kipya mbele ya Bwana. Tuwe makini na shetani mwovu, tumjaze Roho Mtakatifu mioyoni mwetu ili asipate nafasi shetani. Leo hii mimi ni mpya mbele za Bwana. Nimeapa kufa ndani yake, kwani kufa kwake kuna faida. Jina la Bwana liabudiwe na litukuzwe milele na milele. Amen. Bwana, mpaka kufika hapo ndo mwisho wa huu mzigo unaoitwa Kutoka Uchungaji Mpaka Kuwa Mkuu wa Wachawi. Ni mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Ali Mbetu. Mimi naitwa Anko J. Asante kwa time yako, nikutakia wakati ulio mwema. Bye bye. Mpaka kufika hapo ndo mwisho wa hii simulizi.